Na niko tayari kuungana na wenzangu kushirikiana na watu wa Chamboni kwa yote ambapo atajitokeza, yale ambapo tutahusika basi na sikuwemo kabisa. Kama alivyosema Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo, tuna kero zetu nyingi ambazo kwa zitusakili katika maeneo yetu.
Na Micheweni ndio ya kuitanguliza mbele kuliko maslahi ya Micheweni ni kuyatanguliza mbele kuliko maslahi yangu mie na ya kwako wewe. Sasa hapa tuko wengi, naamini kwamba tungepanga watu wote waje au ilikusudia wote waje tusingetosha, lakini sisi tuwashukuru kwamba nyie mmekuja, tutakuwa ni wachache, lakini tunawakilisha walio wengi kwa majumbani kwenu. Wazee wetu kusimama kwetu sisi hapa mbele haimaanishi kwamba nyie tunakushindeni akili, haimaanishi kwamba sisi tunajua, lakini uongozi ni kuongozana, hata kama hana akili, lakini ukipewa ushirikiano wa dhati ni uhakika unaweza ukafanya yale wanayotaka watu yafanyike. Kwa hiyo wazee wangu, tumekuja hapa leo, tumesema kwamba tuanze katika sheria zetu zote, tupite, tuwaambie tushindwe wenyewe, tuwaambie tushindwe wenyewe. Jamani, sisi tumeshakuwepo ni wawakilishi, ni wabunge na ni madiwani wapo pia. Tunachotaka kwenu ni kwamba sisi tumeshamaliza kazi, tumesha hapa. Sasa tunataka tufanye kazi.
Tushirikiane kama viongozi, kwa sababu shehia yetu kati ya shehia zote zilizopo jimbo la Micheweni, shehia yetu iko nyuma sana.